A section of Kenya Kwanza leaders have defended the government against claims of issuing IDs to foreign nationals in a bid to manipulate the next polls. Led by Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, they argued the irregular issuance of identity cards to foreign nationals was perpetuated by the former regime. Speaking in Kericho County, Cheruiyot said about 300,000 eligible residents lack national IDs, claiming voter suppression. He further called for equal access to identification cards for all Kenyans. The leaders also accused critics of spreading divisive narratives.
Kiongozi, siku moja wewe ukiamka useme wale watu wa Northeastern ambao wanapata IDs ni Al-Shabaab, wewe mwenyewe you are a tribal person. Wewe mwenyewe ni propagandist number one. Wewe mwenyewe badala ya sisi kutengenezewa vitu mmetuzoea sana.
Hii watu wamekosa ajenda kabisa. Sasa wameanza kuzunguka na maneno ya fitina. Kuna Wakenya wengi sana ambaye walikuwa wananyimwa vitambulisho kwa sababu ya sababu za kiujinga, na tunajua ile ukora ambayo mlikuwa mnafanya. Hata hapa Kericho, because of voter suppression, we have nearly 300,000 citizens who are over the age of 18 but they don't have IDs. Sababu wakienda kwa chief wanaulizwa maswali mingi, hey, baba yako ni nani, mama yako ni nani, na watoto wengine pengine hawajui.